Mashindano haya ya UMISETA ambayo yameshirikisha jumla ya timu 61 za michezo mbalimbali yamefikia tamati kwenye viwanja vya shule ya sekondari Jitegemee Temeke, Dar es Salaam. Afisa habari wa Umoja wa Mataifa hapa nchini Elizabeth Nguzo ametoa rai kwa vijana hao kuitumia michezo hiyo kuhimiza amani.
Na tumekuwa tukitumia michezo kwa sababu tunaona kwamba michezo ni sehemu mojawapo ambapo vijana wanakutana, lakini jamii pia inakutana. Kwa mfano kwenye mpira wa miguu, watu wengi sana wanapenda mpira wa miguu. Lakini tumeona ndani ya Umoja wa Mataifa kwamba kuna umuhimu wakati watu wanacheza, wanashirikiana, wanakuwa wanajadiliana pia kuhusiana na masuala ya maendeleo na kuhakikisha ni jinsi gani wanavyoweza kusaidia hii dunia ikasonga mbele.
Kwa upande wake, afisa elimu kitengo cha sekondari manispaa ya Temeke Donald Chivala amesema michezo hiyo itasaidia kuongeza kiwango cha uelewa kwa wanafunzi, huku baadhi ya walimu na wanafunzi wakizungumzia mashindano hayo.
Michezo kwanza ni afya, inaweza kuwa afya hata ya ubongo wenyewe. Unapokuwa umekula lakini unakuwa na manguvu tu ambayo unaweza ukajikuta unasinzia, usikivu unakuwa mdogo. Lakini michezo ikichezwa mara kwa mara inaweza ikasaidia hata uelewa.
Michezo hii naona michezo cha kwanza inatujenga urafiki, tunakuwa tunafahamiana na pia hutujenga afya zetu.
Umuhimu wa michezo ya UMISETA, kwanza unaibua vipaji. Wako watoto wengine wanaweza kuwa na vipaji vya kucheza hii michezo, lakini pengine wanaweza wakakosa fursa, wakakosa mahali pa.
Michezo ya UMISETA imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya soka hapa nchini na kusaidia kupata wachezaji wanaoshiriki kuunda timu za taifa katika michezo mbalimbali hapa nchini. Katika michezo hiyo, baadhi ya wachezaji wamechaguliwa kuunda timu ya wilaya hiyo.
Achilia mbali kwamba michezo ya UMISETA inaongeza kuibua vipaji, lakini Umoja wa Mataifa unasema michezo hii inaweza kutumika kuleta amani katika mataifa na sehemu ambapo kuna migogoro. Kutoka hapa JKT, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.